Babe, habari ya nyumbani?
Mm. Nyumbani niko tu poa.
Na hope watu wa kwenyu wajakuroga uanze kukuja kuharibu vitu hapa. Najua mnakuanga na mrogo.
Unajua hata kwanza wewe nikiwa nyumbani niliambiwa na nani?
Odi.
Nilikumiss.
Odi.
Nani alikwambia Odiwo?
Odi asai.
Eh, shemeji amesharudi.
Shemeji, ulishatoka home?
Ndio nimefika hata.
Hey.
Bwana nimemiss na hii baridi.
Ume
Nimemiss kukaa na mpenzi wangu.
baridi ya Nairobi.
Eh, bwana.
Eh, bana wachana na baridi ya Nairobi.
Eh, Odiwo, wewe sisi tuna hapa tu tumekaa na madam ananipigia story ya nyumbani.
Bwana wachana na story ya nyumbani.
Eh.
Umeona kenye inafanyika Athi River?
Naona wapi na TV iko kwa vuli.
Hauna TV bwana, wale watu wanabomoa manyumba bwana.
Manyumba gani?
Mimi siwezi nunua shamba Nairobi, siwezi, si nilikuambia?
Unanunua shamba Nairobi nani?
Wanabomoa wapi?
Siwezi.
Wama
Shamba gani yenye unaweza nunua Nairobi?
Si ya kununua ati unajenga Nairobi ati serikali sahii inazibomoa.
Sigedi.
Umeona venye watu wanalia?
Wanalia walijenga mashamba huko Athi River.
Si wakanunua wakajenga.
Hizo ni mashamba za serikali.
Saa hii unaona ile trakta imekaa hivi, inazigonga tu hivi, inazigonga.
Eh. Sasa hiyo inakufanya usinunue shamba.
Siwezi, I told you.
Utanunua na nini ndugu yangu kama longi ndio uweze nunua?
I told you mimi siwezi nunua hizo mashamba bwana.
Unanunua shamba wapi? Kama longi moja ndio umeshinda nayo unanunua shamba ama shamba ya doli.
Kama uko na shamba kwenyu?
Nilikuambia hata wewe usiwahi nunua shamba Nairobi.
Eh. Mimi sibe sasa ni
Eh,
Mimi nataka kujenga nyumba ushago. Ukisimama kwa balcony unaona South Africa.
bwana ndio wachana na vitu bado plan, wacha kunarudiwa. Na nini unaangalia huko juu bwana?
Kwani nimeangalia nini juu?
Si ukuange na adabu bwana ukiwa kwa nyumba ya mtu.
Nimeangalia nini?
Sasa tukipiga story si tu maintain eye contact. Unaona hapo juu bibi yangu ameanika nguo zake ndogo ndio macho yako umeshinda hapo.
Si icon, si ndio nakuambia hii story
baby yao.
Wacha hiyo michezo yako.
ya Athi River.
Unakuja story hapa na Athi River. Si upige story na mtu hivi maana kila saa unaangalia kwa curtain. Huoni kuna mapanti hapo zimehangiwa.
Sasa mtu asiangalie juu.
Kuwa na adabu bwana. Hiyo ndio kitu unakuja kufurahia hapa.
Babe.
Kwani mtu asiangalie juu?
Si uwawe ndio uone si uwawe. Hiyo ni tabia gani?
Odi hata hakuwa anaangalia panti.
Hakuona na muona anasema ameangalia hapa juu ni kama nini?
Nakupigia hii story, hauna TV.
Wewe pia nilikwambia funga hiyo ukizaanika hizo vitu hapo, chukua leso fulani ufunike nayo.
You are not informed.
Huyu
Hakuna kitu unaniambia.
Nakuambia kenye Kenya venye nchi inaendelea.
Mbona usini maintain eye contact while talking to the in the house of the people. Maintain eye contact. Wacha kuangalia pazia na unaona vitu nguo zimeanikwa hapo.
Odi wewe ulikuwa unaangalia nini?
Unaangalia aje nguo yangu ni?
Si ulikuwa unaangalia
Wacha
Sijaangalia
yawa.
kuangalia hapo.
kitu, nakuambia story.
Unamuonyesha ndio ufurahie. Kesho unaanza kukitembea hapa kwa ploti anakutama, ana imagine anaanza kukupenda. Oh, nadhani sijui wanaume. Hiyo nguo yako ndogo kidogo tu hivi inaweza mpatia feelings na vilanga free.
Aki babe
Wacha hiyo michezo yako bwana.
Feelings gani tena?
uko na hey.
Nakuuliza nini unaangalia hapo juu? The big question tonight. What are you looking in the pazia? Nini unaangalia? Kama ulikuja stories upige story.
Si ndio nakupigia story, umeanza kupiga kelele.
Tabia ya kukaa kwa nyumba ya mtu na kuangalia pale kuangalia pale kuangalia, kila mtu ako na siri yake. Maintain eye contact, ongea na sisi. Wacha kuniletea mtu.
Sasa hiyo kitu imekukasirisha hivyo.
Hapana. Nakuja hapa na mambo ya Athi River, Athi River, Athi River.
Yaani uko na akili ya usherati.
Wewe uko na shamba ya kununua. Uko na shamba hata kwenda Gikomba kununua tu longi ya 50 ndio uwezi unataka kununua. Usiweze nunua shamba, siweze nunua. Wacha kuleta excuse kwa umasikini yako. Wacha kuniletea mdomo hapa.
Bwana.
Napiga story anaangalia pandi yako hapo juu ati anadhani mimi nimejenga. Mimi najua akili yako bwana.
Ah, you are
Aki babe uko na
I know your
evil bwana.
hey.
mentality. Usikujange hii hapo kama hizo ndio tabia zako. Unakuja kuangalia hapo uanze kutangaza ati bibi yake ako tu na nini nguo za chini ndogo mbili. Hajanunulia hata bibi nini? Unacheka nini unafurahia?
Yaani uko na akili ya usherati.
Usherati gani?
Hey, yaani mtu
Mtu anakuja hapa anaangalia hapa, uone umeanika vitu hapa anaangalia.
utajuaje kama alikuwa anaangalia socks?
Si nimemuona kila saa macho yake iko tu hapa. Socks gani?
Saa zingine alikuwa anaangalia socks zako.
Wacha kuleta hiyo michezo yako, mimi sipendi hiyo michezo. Hujarudi hapa tena na hizo tabia.
Hey.
Wacha kuleta hiyo michezo yako. Nilikwambia hizi nguo kama hii ni hii nini hii nyumba yetu hapa ndio sitting room na hapa ndio bedroom na hapa ndio jikoni.
Na niandike manguo wapi na nikianika nje unapiga nduru?
Nilikwambia ufunge kamba hapa chini chini ya kitanda uanike hizo nguo ndogo.
Kama kitanda imeshika chini, sasa nitafunga kamba wapi?
Wacha kuniletea mdomo mimi, unaniambia nini?
Eh, yawa. Sasa ni fault yangu au Odiwo akiangalia juu tena?
Anaangalia ni nini nguo za kuna privacy ya mtu.
Mimi ni macho ya Odiwo.
Kuna privacy, kuna privacy.
Sasa nduru ni ya nini?
You must know there is a privacy in the people's house.
Hata aone manguo zangu hapo, atafanya nini?
The power of people belongs to the privacy.
Aa, akiona manguo zangu zimeanikwa hapo.
Si ataanza enda kutangaza ati anajua mpaka nguo za bibi zangu ndogo ni ngapi? Tatu.
Akitangaza kwani nitakufa mimi?
Wacha kuniambia hiyo michezo yako. Wacha kuweka mtu freedom. Kuna freedom of the looking.
Unakazia Odiwo hata kitu yenye hata we mwenyewe.
Na mkazia kwa sasa nisimkazie kuona nguo zako ndogo.
Eh.
Nisimkazie.
Don't bring that mentality.
Sasa nguo ndogo mtu akiangalia inakufinya aje?
Mbona ananipigia story kila saa, macho yake iko huko, macho yake iko huko, macho yake iko huko. What kind of a friend is this?
Hapa juu kuna vitu mingi. Pengine alikuwa anaangalia net ama socks.
Mbona anajua kitu anaangalia hapo. Wacha kuniambia.
Eh.
Unaongea na mimi ndo nimenunua hizo vitu. Si hata ni vitu zangu nikiongea mimi ndo naongea. Naweza zichukua na nichome utembee tu hivi.
Na si uchome.
Unaniambia nini?
Mimi nilitoka kwetu na bundle mzima.
Wacha kunilete bangili ya nini? Kwenyu mnatoa wapi?
Nilitoka kwetu na bundle mzima.
Wacha kuniletea mdomo.
Dasani ya manguo.
Usiniletee mdomo hapa na wizate na nakataza kitu mbaya.
Hey. Chukua hizo zako zenye zimeraruka raruka nini basi uchome.
Wacha kuniletea mdomo. Zimeraruka na zimeraruka zikikutafutia chakula na hiyo mdomo yako unapanua hapo.
Chukua chakua uchome, nimetoka na dasan mzima.
Tachoma hizo vitu zako zote uanikie kinudiwo hapo unadhani mimi ni rika yako.
He.
Siniletee mdomo. Siniletee mdomo mimi, I'm not your type. Kila siku na kuremind, I'm not your type. You are just a by the way.
Sasa unadhani mimi ndo wewe ndo type yangu?
You are just a by the way, which I are just did do a favor for you.
Mimi afadhali ni buy, wewe uko by the lake huko.
Mimi nimekuonea tu favor. By the lake gani? Mimi nimekufanyia favor, usibaki kwa kijiji kama umehurumisha ati ujinyonge bure ati mimi mbona wanaume wataki kunioa.
Unadhani mimi umeni hey, maiye.
Wacha kuniletea mdomo.
Kwanza nikitembea hapa nje, sijuzi uliona brother yako akininini hapa, akinizungusha hivi. Mi ni mali safi.
Sasa yule anakudanganya ametoka Amerika, huyu anaishi kijiji Kawangware, hujui.
Mi ni hey. Hata hiyo Kawangware nitaenda niishi na yeye.
Kuna Texas huko kwa kijiji. Ndio anakuambia Bangladesh.
Mi ni mali safi, usinione hivi.
Mali safi kitu gani? Mali safi ni kitu gani?
Hey, ati umenifanyia favor.
Wacha kuniletea mdomo mimi.
Kwanza wewe ndo nimekuwa kama umenifanyia favor, mbona ulikuwa unanipigia?
Mbona umeenda kwenyu ukarudi?
Mbona ulikuwa unanipigia?
Mbona umeenda ukarudi? Na mbona umerudi?
Si nilirudi juu ulikuwa unalilia mamangu.
Kwani nalilia mama yako kwani mimi kwenda huko?
Sijui napika peke yangu.
Kwani kazi yako ulikuja kupika hapa tu?
Hadi ukamdanganya sijui kisu imekukata.
Hata kuzaa uwezi nizalia uende kwene.
Hakuna place kisu ilikata hapo.
Hakuna kitu mayo, acha kuniletea mdomo. Masista wako si walipigwa njaa Kibera wakakuja hapa. Wanaleta mdomo hapa juzi. Unadhani acha kuniletea mdomo.
Same same tu. Hata wewe sister yako si alikuja hapa. Hata ndugu yako si anakujanga.
You are underdeveloped woman. You are underdeveloped. Underdeveloped country. You don't have anything. Hauna hata chochote. Hauna masomo, hauna akili, hauna pesa na mdomo ndio umepanua hapo. Pepe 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 pepe, mdomo haikulwi, mdomo mtupu hailambwi.
Hata saa hii niliuziwa nini mbuzi, niko na pesa hapa.
Waswahili walisema. Mbuzi zenye mliuza si mimi ndio nilipeleka. Mbona mnauza mbuzi zangu bila idhini yangu? Na nitapeleka baba yako kwa koti.
Kwani ukishapeleka mbuzi kwa wenyewe bado ikiuzwa unaambiwa?
Unaniambia nini? Huwezi uza mbuzi yangu na mnanidharau. Mimi sipendi hiyo ujinga.
Mi usiniletee ndugu.
Usiniletee mdomo hata wewe. Kama umerudi stay. If you don't want you go back to your mother.
I will go back.
I'm not your type. Na kurudia ni I'm not your type.
Kwani wewe ni type?
I'm just doing you a favor for marriage.
Wewe ni type. Wewe ni type. Wewe unaweza kaa type.
You are not a marriage woman. Kwenda huko.
Ati marriage woman. Mimi ni kwanza mimi nini yangu iko.